Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ikiwa leo ni Dominika ya 21 mwaka C wa Kanisa, tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa ijulikanayo kama Agape Center. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 18 hadi 21, na somo la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 5 hadi ya 7, ya 11 hadi ya 13. Na Injili ni Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi 30. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, 'Ee Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuwaambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho." Neno la Bwana. Ndugu yangu mpendwa, kuingia katika mlango ulio mwembamba kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotoa maelezo ni kujitahidi kuachana na vitu ambavyo vitakufanya ushindwe kupenya katika mlango huo mwembamba au njia iliyo nyembamba iliyosonga. Ni kujitahidi kuondoa vitu ambavyo vitakufanya ushindwe kuingia mbinguni. Kujitahidi kuacha baadhi ya mambo ambao yatakupa mzigo na hivyo ukashindwa kwenda kwa urahisi. Mlango mwembamba hauruhusu kuupita na mizigo, hauruhusu kuupita na vitu vingi. Watu wamezama kwenye ulevi kabisa, yani ulevi wa kila namna. Kuna ulevi wa pombe, kuna ulevi wa mitandao, kuna ulevi wa mambo madaraka, kuna ulevi wa utajiri, pesa na kila namna yoyote. Tuna ulevi wa aina mbalimbali. Jitazame tu ulevi wako uko wapi na uoche kile kiroba kile ukitupe chini. Alafu kuna uzembe wa kufanya kazi. Uzembe na uvivu vinaendana pamoja hivi. Hicho nacho ni kiroba. Kuna watu wanakaa tu wanasubiri wapate, wanasubiri wapige dili mahala fulani badala ya kufanya kazi. Fanya kazi upate kitu kwa haki. Hivyo navyo ni viroba, ni mizigo tuliokuwa nayo. Alafu kuna uzembe wa kusali, uzembe wa kusoma neno la Mungu. Hivyo vitu navyo tunahitaji kuvifanyia kazi. Tupa vyote hivyo. Kutosamehe na mambo ya namna hiyo. Ili upite katika mlango huo ambao ni mwembamba, inakupaswa uachilie hivyo vitu vyote na uvitoe hivyo vyote, uvitue chini. Tua mizigo yako. Hakuna linalotokea mbele ya Mungu asilijue. Kila kitu anakijua. Tunatenda dhambi mbele ya Mungu.
Tunafanya uovu mbele ya Mungu, tunauana mbele ya Mungu, tunadhulumiana mbele ya Mungu, sio nje ya Mungu, na wala sio kwamba tunajificha. Hata ukifanya usiku wa manane, kwa Mungu hakuna usiku. Hata ukafanye wapi, kwa Mungu hakuna kujificha. Hata uende milimani, kwa Mungu hakuna milima. Vyote ni sawa tu. Yote tunayafanya mbele ya Mungu na anayaona. Hakuna linalotokea hapa duniani liwe nje ya ufahamu wa Mwenyezi Mungu, halipo. Wakati mwingine si tunatenda kama vipofu, tunadhani kwamba Mungu haoni. Ndio maana kuna hadithi moja inasema watoto vipofu walitaka kuzungumza mambo yao, wakasema twende porini. Wakatoka wanapapasa papasa, wakakuta nyasi na maua, wakasema hapa ni porini, kumbe ni mbele ya ofisi ya mkuu wao wa shule. Na wakadhani kwamba hapo wamejificha, kumbe wameenda mlangoni kwa mkuu wao wa shule. Na alipowauliza mnafanya nini hapa, akasema kwani wewe umekuja kufanya nini huku porini? Wakidhani wamejificha, kumbe ndio wako kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Saa nyingine tunadhani tunamkimbia Mungu, hatumkimbii chochote na hatujifichi chochote, anajua kila kitu. Jitengeneze vizuri ndugu yangu, jitengeneze vizuri, tengeneza maisha yako. Angalia usije ukawa wa mwisho. Angalia, naogopa kuwa wa mwisho. Kuwa wa kwanza na uzidi kuwa wa kwanza mpaka mwisho, badala ya kuwa ulitangulia alafu uje wa mwisho na wa mwisho aje wa kwanza. Tengeneza maisha yako, fanya mambo yako vizuri, ishi kwa uangalifu, ishi imani yako. Ninakutakia Dominika njema na maisha mema ya baraka na neema, na Mungu akubariki.